Kimbia, mimi siwezi kuendelea tena.
Twende wote.
Nenda, mimi siwezi kukimbia tena.
Dada, siwezi nikakuacha.
Hapana, wakikamata watakuchinja, watakutia kwenye mabele ya tumbako. Naomba uende.
Mi huwa sikimbiwi, una uwezo wa kunikimbia, na ukishaingia kwenye himaya yangu hii huwa uwezi ukatoka. Mimi ndo ninayelima tumbaku na mimi ndo mwenye maamuzi, upasi kuniingilia. Sasa kwa kuwa umeniingilia, ngoja na mimi nikuingilie, alafu uone utamu wa kuingiliana.
Chunya salama, Chunya salama. Tuna safari ndefu bado, ila Chunya salama. Wanaoleta matatizo waambie Chunya salama.
Tuko kwenye chumo la ngapi?
Chunya salama.
La kwanza eh?
Mungu
Ah, okay. Sawa, basi tuwe makini eh?
Chunya salama. Wakumbuke Chunya iko macho, Chunya salama.
Sehemu yenye madini imebarikiwa na watu wake wakarimu, kalima tumbaku bila sheria.
Bosi samahani, bosi wangu samahani. Bosi wangu, bosi samahani bosi. Naomba usogee karibu. Mimi hapa kuna jambo nataka nikwambie. Kuna mbolea ambayo tunaiuza. Bosi wangu, sisi tunafanya kazi hapa, tuna maisha magumu, tunalea familia huku, tunasomesha. Wanaume wameshatuzalisha, wametutelekeza. Tuna mbolea tunaiuza ambayo tutakuwa tuunge kwenye shamba ambalo liko hapo jirani. Sasa bosi wangu, tuna maisha magumu. Nikaona sasa hapa wakusaidia ni wewe. Kwa ndo maana nimekuambia bosi wangu, ndio hivyo.
Ah, okay. Ah, sasa kuna mtu nitamuelekeza kwako aje ichukue apeleke pale.
Sawa, usiongee kwa sauti sana bosi wangu.
Okay. Alafu achukue muipeleke sehemu fulani.
Sawa sawa bosi wangu.
Then utapita pale uchukue pesa.
Ah, bosi, asante bosi wangu, asante.
Sawa. Kwa makini, mambo ya kialamu yanaenda kialamu alamu.
Ah, sawa sawa. Ah, sawa bosi, nimekuelewa.
Sasa sikilizeni. Kwanza wengine wako wapi?
Wengine wapo kule.
Wengine wameenda duarani, wengine wanakula chakula kule.
Okay, anyway.
Ndio.
Sasa hapa nimemiita hapa kuna jambo moja kuhusiana na kazi yetu hii. Nimetoka duarani humo kulingana na kazi inavyoenda na mujibu wa maelezo ya boss tulipotoka kwenye kikao. Nimemuelekeza juu ya kazi inavyoenda. Sasa boss ameamua hivi kwamba shift zinazoingia humu duarani sasa hivi lakini zinaingia na watu watano watano. Si mlikuwa mnakaa kwa mwezi?
Ndio.
Sasa hivi ni wiki moja moja.
Kwani singa tufanyie hata watu nane nane? Wale watano tuongeze pale watatu.
Hapana.
Basi kama ni hivyo foreman, ni kwa nini shifti isiongezewe hata ikawa wiki 2 au wiki 3?
Hapana. Siwezi kupingana na bosi. Labda nikaongee naye. Yeye ndo atanipa majibu kutokana na haya ambayo mnaniambia hapo. Akilizia sawa.
Ehe, kwa hiyo hebu usagaji mbona hivi?
Mashini ilizingua kifupi, ilizingua kidogo, tumerekebisha kwa kutoka jana leo watu wamefanya kazi mpaka asubuhi. Huyu wamekesha, niwasamia mpaka wamekesha.
Sasa sikia. Unajua hapa ndio kwenye hela eh?
Ndio boss.
Kwa hiyo hapa nitakiwa usimamie vizuri kuliko sehemu yoyote unayojua wewe.
Ndio boss.
Ukicheza tu hapa tumepoteza pesa.
Ndio boss.
Tumeelewana? Alafu ugundue kwamba hii ni taasisi. Fedha ikisiposimamiwa vizuri maana yake mambo yote yanaharibika. Sio kama tumeelewana?
Sawa boss, kuhusu hiyo shaka.
Hapa kwenye ukamatishaji.
Ndio boss.
Tukidelay hapa tumeumia.
Vijana.
Kuna mzigo pale utachukua utapeleka kule chini kwa wale wachimbaji wengine kule. Sawa?
Sawa boss.
Mwenyekiti wenu yuko wapi hapa?
Mimi hapa mtendaji.
Aha. Sawa, naona mko wachache. Mwenzenu yuko wapi?
Tumempigia simu hatujampata kama siku tatu.
Sasa vijana wa Mshikamano Group, kuna kitu kimoja nataka niwakumbushe. Lengo na dhumuni la serikali la kutoa mkopo wa 10% kwa vijana ni kuwaendeleza kiuchumi. Na hizo fedha za kuendeleza nyinyi kiuchumi ni lazima ziweze kurejeshwa. Mnapokuwa mnarejesha nyinyi fedha, ndio na wenzenu wanapata nafasi ya kukopa zile fedha waweze kufanya taratibu zingine za uzalishaji mtaani. Lakini naona nyinyi Mshikamano Group mmekuwa wazembe sana wa kurejesha hizi fedha.
Ndio mtendaji.
Taarifa ziko hapa, taarifa zenu tunazo na risiti zote zipo za urejeshaji, lakini hapa mpaka sasa hivi naona kuna zaidi ya miezi mitatu mpaka minne hapa hamjarejesha. Sasa niwakumbushe pia kwamba hizi fedha ni lazima mrudishe. Ni lazima mzirudishe kwa namna yoyote ile. Na kwa huu uzembe ambao umefikia hapa, mimi niwaambie tu kweli, hizi fedha mtazilipia mahakamani. Na hizi taarifa mpaka mkuu wa wilaya atazipata. Kwa hiyo askari, hebu naomba uniwekee hawa watu ndani, siwezi nikaendelea kuongea tena.
Naam.
Kalima tumbaku bila sheria, bila utaratibu, kachimba madini kwa kuvamia, jamii kuharibu, katisa watoto wakaumia bila kuwatibu, wanawake nao pia wakalia na kuwapa aibu.
Chunya salama, Chunya salama. Tuna safari ndefu bado, ila Chunya salama. Wanaoleta matatizo waambie Chunya salama, na Mungu ana bless. Chunya salama, wakumbuke Chunya iko macho. Chunya salama, Chunya salama, Chunya salama.
Katesa watoto wakaumia bila kuwatibu, na wake nao pia wakalia kuwapa aibu. Kisa watoto wakaumia bila kuwatibu, wanawake nao pia wakaumia kuwapa aibu. Hey, yeah. Ooh.
Chunya salama, Chunya salama,